Bismillahi rahmani rahim. Abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila, amma ba'd. Ba'da qalilin yutali'una yawmul Eid, ala wahi Eidul Fitri. Eleweni, baada ya muda mchache itachomozea sisi siku ya Idi, na si idi nyingine isipokuwa ni Eidul Fitri, na imeitwa Eidul Fitri kwa sababu ya watu kukamilisha mfungo wa Ramadhan, bimaana kuanza kula mchana baada ya kukamilisha mfungo wa Ramadhan, ima Ramadhani 29 au 30. Hivyo leo biidhnillahi taala taelezea kidogo kuhusiana na masala yanayohusiana na swala ya Idi, kwa sababu ndani ya hiyo siku ya Idi kunapatikana swala ya Idi. Imekuja hadith muttafaqun alayhi an Ummi Atiya radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Ummi Atiya radha Allah ziwe juu yake amesema, amarana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ametuamrisha sisi Mtume sala na amani ziwe juu yake, an nukhrija al-awatiqa, kuwatoa wanawake vigori, yani wari, walhuyadhu, kadhalika na mwanamke wenye hedhi, fil idaini, katika idi mbili. Yashhadna alkhaira wa da'wata almuslimin, washuhudie kheri na ulingano wa Waislamu. Wayatazila alhuyadha, na atajitenga mwanamke mwenye hedhi au na ajitenge mwanamke mwenye hedhi, almusalla, na sehemu ya kusalia. Bimaana mwanamke mwenye hedhi muda wa swala atajitenga na kukaa pembeni, kwa sababu yeye hatuswali, haruhusiwi kuswali. Kadhalika baada ya watu kuswali atahudhuria viwanjani ili kusikiliza khutba, bimaana kushuhudia kheri na ulingano wa Waislamu. Kadhalik inapendezeshwa sala hii ya Idi kuswaliwa kwa wanawake, kadhalika wanaume, watu wazima pamoja na watoto wadogo. Ama ni ipi hukumu ya sala ya Idi? Hukumu yake ni faradhi kifaya, bimaana wakiswali baadhi ya Waislamu katika mji itatosheleza kwa wengine na madhambi yatadondoka kwa wengine. Ama Waislamu wote wasiposwali katika mji basi watapata madhambi wote. Kadhalik, miongoni mwa faida za swala hii, bimaana nayo ni moja katika alama za kudhihirisha Uislamu. Kadhalik vile vile swala hii ya Idi ameidumisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, ameiswali Mtume sallallahu na kuidumisha, na masahaba zake wameiswali na kuidumisha pamoja na waliokuja baada yake. Kadhalik ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka wanawake, isipokuwa kwa hakika Mtume sallama amemwamrisha mwanamke mwenye hedhi kujitenga na sehemu ya kuswali, bimaana kujitenga na kuswali. Na hili linajuilisha juu ya umuhimu wake hiyo sala ya Idi na ukubwa wa fadhila zake, kwa sababu wakati amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke kuhudhuria katika sala ya Idi, pamoja na kwamba kuwa wanawake asili wao si watu wa mkusanyiko, bimaana asili ya mwanamke si ni mwenye kukusanyika, asili yake aswali nyumbani. Lakini kwa vile Mtume sallama yeye amewaamrisha wahudhurie katika mkusanyiko huo, basi mwanamme itakuwa ni bora zaidi. Kadhalik wa min ahli alilmi, na wapo katika wanavyuoni man yuqawi kaunuha, wapo walitia nguvu swala hilo na kuona kwake fardhu aini, hiyo swala Idi ni faradhi ya lazima. Hivyo wanachuoni wamegawanyika pande mbili juu ya hili, wapo wanaonelea hukumu yake fardhu kifaya na wapo wanaonelea hukumu yake fardhu aini. Mimma yadhharu li fardhu kifaya, kwa sababu haikutokezea na kupokelewa kwamba katika masahaba iliyowapita sala ya Idi kwamba wao wakalipa sala ya Idi. Wallahu ta'ala a'lam.